Naitwa Mwanamtwa Musa Kiwero, mchezaji wa zamani Dar es Salaam Young Africans, Simba Sports Club na timu ya taifa ya Tanzania.
Dar es Salaam Young Africa kipindi hiki ambacho tunaiona na Dar es Salaam ya Young Africa kipindi hicho, tofauti yake labda kwako hasa ni nini?
Tofauti yake kipindi kile sisi tulikuwa tunacheza mpira kwa kujitolea, tulikuwa tuna wadhamini kama hivi, na vile vile tulikuwa sisi tunacheza wenyewe. Mchezaji mgeni alikuwa hawezi kupata nafasi. Lakini sasa hivi utakuta kuona leo wachezaji watano, sita, saba wageni wanacheza, wazawa unakuta wanacheza watatu au wanne. Kwa hiyo tofauti kwanza nianze na hapo.
Umesema ulichezea Simba lakini inaonekana wewe ni mwananchi. Kipindi hiko ulipojiunga na Simba, ushawishi gani ambao uliutumia mpaka ukaitumikia Simba?
Ya, kwa sababu kazi ni kazi. Kwa Simba nimecheza mara mbili, Yanga mara mbili. Na maana misimu miwili miwili. Kwa sababu nilikuwa mwaminifu na nilikuwa nafanya kazi kama kazi. Kwa sababu mimi mpaka kuja kujulikana naipenda Yanga baadaye nishastaafu mpira muda mrefu. Kwa sababu nilikuwa najua kazi yangu ni nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kazi. Umeona? Na ndio maana nikacheza Simba misimu miwili na Yanga misimu miwili.
Ulipokutana na Yanga sasa ile dabi, ulikuwa unakiwasha kama kawaida?
Vibaya mno. Yaani nilipokuwa nachezea Simba nikicheza na Yanga nawasha na nikutana huku nawasha kwa sababu mpira ni kazi yangu. Kwa sababu ninapofanya vibaya ina maana kwamba nitakuwa nimejaribia mimi soko langu au CV zangu katika maisha yangu.
Wachezaji wa siku hizi tunaona hawako kama wewe. Unakuta mtu labda yeye anaipenda Yanga, labda anaichezea Simba, lakini wakikutana kwenye dabi haoneshi performance nzuri. Ushauri wako?
Mimi nasema hicho sio kitu kizuri kwa sababu mpira ni kazi kama kazi nyingine na ni maisha. Naweza nikatolea mfano wa mdogo wangu Mrisho Ngassa. Baada ya kusema yeye Yanga damu. Umeona baadaye ulipokuja kuachwa na Yanga inakuwaje? Si unahangaika kutafuta timu. Lakini kwamba unapocheza mpira unafanya kazi kama kazi yako. Sawa? Una maana hata ukiachwa na timu hii utachukuliwa na watu wengine kwa sababu hujulikani wewe uko sehemu gani. Lakini kitu ambacho kipo moyoni mwako. Lakini kwenye kazi fanya kazi. Mambo mengine yanakuja baadaye. Umeona? Kwa hiyo hicho kitu mimi nawashauri wadogo zangu kwamba waheshimu kazi kama kazi nyingine. Umeelewa? Na ndio maana mimi ya kucheza huku mara mbili kwa sababu nilikuwa nafanya kazi na kujua kwamba hii ni maisha yangu.
Mwananchi Media Day hii ni mara ya kwanza kwenye historia, unaizungumziaje?
Mimi nasema viongozi wetu Bwana Mshindo Msolwa na viongozi wenziwe na wadhamini wetu GSM wamefanya jambo moja zuri sana na ni jambo la kuigwa, kwa sababu unapofanya kitu kizuri unapoiga sio kama wewe mpumbavu, bali na maana wewe unaweza ukabuni zaidi ya kingine cha hapo. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa walichokifanya kwa sababu hakuna kitu kizuri kama media. Media inaweza ikakuweka vizuri na media inaweza kukubomoa. Unaweza ukacheza leo media isije hapa, nani atajua kama wewe umeshinda au vipi? Kwa hiyo mimi nasema ni jambo zuri kuwa karibu Yanga walichokifanya na kuwa karibu na media ni jambo zuri sana na ni jambo la kuigwa. Mimi nawapongeza sana Yanga Afrika.
Kama ungekuwa na jambo moja la kushauri uongozi hasa wa Dr. Mshindo Msolla, ungewashauri kitu gani?
Mimi nasema nawapongeza kwa hili na tubuni jambo lingine zaidi na lingine. Kama Simba wamefanya hivi basi na sisi tufanye hivi. Yaani tunakuwa na mashindano ya maendeleo, sio mashindano ya ujinga ile kwamba hivi na hivi, hapana. Wao wamefanya hivi na sisi tufanye hivi kwa sababu wao wamebuni jambo lao la Super Cup yao na sisi tumefanya jambo letu, si jambo dogo, ili jambo kubwa. Hebu fikiria media zote leo ziko hapo, ni jambo ambalo sidhani kama lishawahi kutokea labda zidi mkiitwa na rais au jambo lingine lolote. Tunastahili pongezi Yanga Afrika na hasa viongozi wetu.
Matarajio yako sasa mzunguko wa pili wa ligi kuu Tanzania bara unakwenda kuanza, timu ya Dar es Salaam Young Africa inaongoza ligi, unatarajia nini kwenye mzunguko wa pili?
Sina tarajia ubingwa na tushaongeza mashine nyingine hiyo tena. Sisi sasa hivi yani tunataka tuchukue kombe ili afu twende huko juu tukakutane huko.
Sawa, shukrani.
Unajua kila kitu kwa unakifanya unakichukua wewe tu unakichukua wewe mwisho unachoka. Sasa tukaona hebu tulegeze tuachie na wenzetu wachukue. Sasa amekuwa maneno mengi. Sasa ngoja tushike wenyewe sasa watajua wenyewe wakacheza kombe la mbuzi.
Manara Kompyuta, heshima yako kwanza.
Asante bwana, shukuru.
Kwema kabisa.
Kwema sana tu.
Mimi nataka nianze na swali moja tu. Kuna kipindi uliteuliwa kwenye kamati ya kamati, kuna kamati ambayo uliteuliwa lakini hauonekani. Tatizo nini?
Ni kweli nimo katika kamati ya ufundi wa Young African, na kilio changu kikubwa katika kamati hii ni kwamba tunapotengeneza hizi kamati lazima tujue kwanza majukumu yao ya kamati ni kitu gani, na itakapokuwa imejulikana majukumu yao ya kamati ni kitu gani, bila shaka watu wengi wanategemea wapate results ya hii kamati inachofanya kitu gani. Mimi ndio kamati ya ufundi. Malalamiko yangu muda mrefu ni kwamba hii kamati haijawahi kukutana hata mara moja, na sidhani kama ni sawasawa watu wasikie kamati ya ufundi Alafu kamati yenyewe haijakutana. Na nimekuwa naomba muda mrefu sana tuzungumze. Kuzungumza sio maana kuharibiana, kuzungumza ni kukosoana na wakati mwinginewe kuelimishana na tupate results nzuri. Na hicho ni kilio ambacho nataka nifikishe katika uongozi. Tunapochagua kamati kama hizi, tupewe majukumu yetu ya kazi ya ile kamati ni kitu gani na tunatarajiwa tufikishe mafanikio gani. Kwa hali ya kukutana lazima tutajua tunachokifanya kitu gani.
Okay, wewe ni mchezaji wa zamani wa Yanga, lakini tumeona sasa hivi Yanga msimu uliopita ilisajili vizuri lakini haikuweza kubeba ubingwa. Msimu huu imesajili pia vizuri na inaongoza ligi. Yanga hii unahisi inaweza ikarudi kwenye makali yake ya huko nyuma?
Labda nyuma kiasi gani ndio nianzie hapo, lakini kama
Miaka mitatu iliyopita.
kwa mfumo ambao wanatarajia watu wengi ni kwamba ukikusanya wachezaji wazuri basi ushakuwa na timu nzuri, lakini mimi nafikiria hilo ni kosa. Mimi nafikiria kukusanya wachezaji moja, kukusanya wachezaji wazuri ni hatua moja, lakini kubwa zaidi ni wachezaji uliowakusanya wanaelewana kiwanjani kwa kiasi gani. Na kiwango cha kuelewana wachezaji kinatofautiana sana. Kuna timu zingine wanaelewana sana, kuna timu zingine hawaelewani kidogo, na timu zingine hawaelewani kabisa. Tendo la kukusanya tu wachezaji mimi kwangu mimi haliniridhishi. Mimi nataka tuwakuze wachezaji wetu kutokana na Young Africa ni upate kuelewana kwa kiwango kikubwa sana. Kuna wachezaji chungu zima Tanzania wana vipaji lakini hapati fursa ya kufundishwa na kukusanywa na kuelimishwa ili tupate kiwango ambacho tunafikiri tunakihitaji, nchi inahitaji.
Labda mzee wetu, sisi tunatembea sana na historia, na nikiangalia historia yako kipindi ambacho umecheza mpira mpaka sasa hivi, kwa mimi binafsi naona kama hakuna mtu ambaye amefika baadhi katika level yako kuikaribia. Sijui inatokana na nini kwa nyakati zenu na nyakati zetu sisi. Yaani mtu ambaye tunaweza tukitoa rigenda kwa Yanga na hata na timu ya taifa, tukitafuta mfananio wa kwako katika kujitolea kwenye timu ya taifa na timu yako ya klabu, sipati picha ya mchezaji ni msimamishi wa kumfananisha na wewe. Hii ni kwa sababu gani labda?
Labda niseme tu labda mimi ndo bado niko katika active katika mpira, lakini nataka kukuhakikishia kulikuwa na wachezaji wazuri zaidi kuliko mimi katika maisha yangu ya nyuma huko. Na mimi nimekuwa nimefanya mafanikio mazuri sana ya mpira kwa sababu nilikuwa mtumwa wa ule mchezo. Kila mtu anapenda mpira achaje hata sasa hivi, lakini kuna kiwango cha kutofautiana mapenzi ya mpira. Mimi nilikuwa mtumwa zaidi kuliko wenzangu walivyo katika mpira. Kwa hiyo ilikuwa lazima katika utumishi wangu wa kuutumikia mpira lazima niujue zaidi. Chumbani kwangu mimi chini ya uvungu wa kitandani kwangu kulikuwa na mpira 6 7. Ukinituma kokote nikiwa mdogo, hata unitume Mbagala mara mbili mara tatu. Ukinipa mpira napiga daladala njiani, nitafika kokote kwenda na nitarudi. Na hii wenzangu hawana ule uwezo wa kuiga. Mimi si kama nilikuwa nacheza mpira vizuri, mimi ni bingwa wa kuiga. Watu wengi hilo jambo walijui kwangu mimi. Mimi nikiona kitu kizuri cha mwenzangu anacheza mpira mzuri, basi ajue si cha kwake tena, ni cha kwangu mimi.
Tukiwa tupo kwenye hatua za kati na kati,
Sasa wenzangu hawana uwezo ule wa utumishi ule.
namuomba Dr. Mshindo Mdete Sola ajivute,
Wanakwenda mazoezi saa 10, hawapotezi muda kukaa kufikiria mpira kabla ya saa.
wadhamini wetu wakuu Sport Pesa, Bashiri huku ukitabasamu, Anti-Sport, Taifa Jezi, maji ya afya na wanahabari,
Mimi nilikuwa mtumwa sana. Nikiona kitu kizuri cha mchezaji mpira yote kama ninavyoona sasa hivi television, basi ajue yule mtu ile jambo litakuwa mali yangu. Sasa na ile ndio tofauti kati ya mimi na wenzangu.
Sawa, labda tukichukulia sasa hivi jinsi ilivyo, umeshawahi kupata bahati ama kuomba timu ya taifa ama timu ya Yanga kujaribu kutengeneza vijana japo kuandalia visemina vya muda kwa wiki ama kwa mwezi, kukaa na vijana kuwaeleza uhalisia wa kitu ambacho wanakipenda ili tuweze kupata marijenda na watu wenye historia zaidi kama ya kwako?
naomba tujiandae kwa ajili ya session inayofuata. Ninazo dakika 5 za mwisho kwa ajili ya interview zinazoendelea. Baada ya hapo tuendelee na session yetu, na kama kuna lolote tutaliweka sawa, lakini kwa wale waandishi wa habari, meza ile pale kulia kwangu chini ya mwembe kuna dada anaregister book.
Hilo bwana ni kilio changu kikubwa sana. Napenda sana mimi ni angalau niache legacy yenyewe ya mpira kwa baadhi ya wachezaji wengine ambao naona wana vipaji lakini wanaenda njia tofauti mpaka inaonekana baada ya muda fulani wanafeli wafike malengo yao.
Andika jina lako, namba yako ya simu na email yako na email address yako. Nadhani mwisho kinaeleweka nini kinatendeka.
Lakini ukweli wa mambo ni kwamba pana wachezaji wengi wenye vipaji, wengine kuliko hata mimi, lakini vile vipaji nataka viendelezwe na system ya kuendeleza sasa hivi haipo.
Wape salamu. Asante.
Kama unavyoona sasa hivi, tuseme mchezaji alikuwa mzuri sasa hivi Tanzania hapa, labda aende Yanga au Simba, atafanya kitu gani mazingira haya? Bwana, kwa sababu kwanza hata hiyo nafasi ya kucheza hatopewa. Na hawana program yoyote ya kuweza kufanya wale wachezaji wabadilike. Tunao wachezaji hapa wa B Yanga na Simba, lakini ukiangalia hamna mtu pale.
Samahani kwa waandishi wote, kwa ambaye tulikutana naye nikampatia ruta ya TTCL na simu ndogo, tafadhali ni Maria Dismas Ken, tafadhali naomba unipatie niweze kumkabidhi.
Bwana, sasa hii ni tatizo kubwa sana, na labda kilio hiki nikirudisha kwa serikali, lazima tuwe na mkakati maalum wa kuwezesha wachezaji wa Tanzania wanaotaka kuchipukia wapewe nafasi ya kucheza na tuwapunguze wageni ili wachezaji wa Tanzania wafaidike baadaye ambao tunategemea.
Sawa. Mzee Manara, kwa kumalizia, unazungumziaje hii Wananchi Media Day?
Mimi nafikiri ni wazo zuri sana kwa sababu ni swala la kubadilishana mawazo, ndio the whole meaning hapa ni kwamba Tunapokutana katika media kama hizi, watu wanapata habari, kuuliza na kupata kujua bwana kitu gani kinatukwaza. Nafikiri ni jambo la ustaarabu wa hali ya juu. Hata mimi ili jambo sikuwa nalo akilini, lakini nimekuja kuligundua kama ni kitu kizuri sana, kwa sababu kuna ile yani mambo mengine watu hawajui. Leo wana nafasi ya kuzungumza, kujadiliana na hata kukosoana, lakini kwa nia maana ya kujenga. Nafikiri nimezungumza mengi sana kuhusu habari ya mapungufu ambayo nimeona klabu tumefanya, lakini maana yetu hapa ni kutaka kujenga, sio maana yake kufukuzana au kuleta migogoro. Naomba ili jambo lieleweke kwa kila mtu, ni kwamba tunapozungumza katika media kama hizi habari za mipira na mapungufu, maana kubwa ni kwamba tunataka mabadiliko yanaleta tija katika maisha ya mpira.
Kila la heri mzee.
Asante.